Mikasa nuksi lawama, watu wanagombana wamejaa.
Ah, bwana Fiki, naambie bwana.
Naam.
Ay, upotea bwana.
Mimi niko ndo mpotea bwana.
Ah, bwana sijua mambo kutafuta pesa bwana, lazima tutoke humu. Pesa zitafutwe humu.
Ah, na mbona hatupati mwaliko bwana? Au si ndo hatutaki pesa?
Ah, bwana tulia. Ah, tulia bwana. Niambie lakini kinaendeleaje hapa?
Twashukuru kama unavyoona bwana. Za town bwana huko.
Ah, fresh bwana, nashukuru lakini.
Eh, mazuri ya huko.
Ah, kwema tu, nashukuru shukuru bwana, ona siku hizi mmeendelea.
Tumeendelea twashukuru. Naona ukuja nyumbani leo.
Ah, leo ninakumbuka nyumbani. Sasa wajua naambiwa nyumbani nyumbani, home sweet home.
Eh, bwana.
Vipi lakini wakulima, naona siku hizi mnalima lima mahindi inapita pita huku, mashamba yamejaa green kila pahali.
Tutakula nini?
Eh, oh, vizuri vizuri.
Eh, lazima tulime bwana.
Sometimes unajua kulima muhimu kwa sababu tunaambiwa kwamba ardhi lazima tutumie.
Eh.
Vipi lakini Fiki, ulioa ama bado uko vile vile?
Ah, rafiki yangu mapema bado.
Ah,
Kidevu ndo hiki.
mambo yako wewe bwana, upo kwa ushaoa saizi bwana.
Mimi bado najiona mdogo bwana. Acha nilio jana.
Ah, bwana acha kujiona mdogo bwana.
Anya vipi naye?
Ah, bwana mimi sicheleweshi bwana mimi. Mimi sicheleweshi bwana.
Ah, kwa sema kila kitu tayari.
Bwana mimi ninakuja na kitu kipya hicho.
Sijapata mwaliko lakini.
Ewe Black Beauty mwaliko.
Ah.
Ah, utapataje mwaliko? Unajua sisi watu wa town tunaoa kule kwenye maholi kule na kule mpaka kadi una kadi ya kuja kwenye harusi yangu.
Sasa si ungenipa kadi bwana.
Usijali lakini itafanya nyingine party sasa kubwa sana.
Ah. Kweli. Wasema kitu chombo chombo yani.
Si smile lakini. Chombo chombo mimi bwana si wao, mimi nabahatisha mimi.
Ah.
Ah, bwana sawa lakini sawa.
Sawa, acha fike madukani.
Poa poa utazidi bwana.
Sawa.
Bwana we kijiji kina balaa hiki. Yaani vijana hawaowi kabisa yani. Eh. Ah, utajua wenyewe bwana, mimi shamaliza mimi. Ah, bwana, lakini nyumbani nakuonaje bwana nyumbani? Takia uje nyumbani kama tukiishi kwetu kumbuke na nyumbani pia. Lakini vipi kuonaje nyumbani kuzuri?
Kuzuri.
Kuzuri. Eh, bwana. Ah, unajua huku ndiko ambako tuliachiwa sisi na wazee wetu. Lazima tujisifu na nyumbani kwetu. Ukonaje? Napendeza mashallah. Eh, lakini mke wangu sasa unajua tumbo nao pia tembea tembea huko. Eh, nimechoka, umepika tayari?
Chakula kiko tayari.
Ah, oh, chakula kiko tayari sasa.
Utaanza kula ndo ule ama utakula kwanza?
Hilo swali hilo nalipenda jamani mimi. Eh, we utaniua we. Naona kwanza nianze kula afu nitakula baadaye.
Sawa.
We, mama. Ah, jamani we. Acheni kwanza nkale ndo nile mie. Naenda nkale. Naenda nkale kwanza alafu ndo nile sasa. Halo.
Mazee, hali ya uchumi imepanda kweli.
Au umecheki mzee. Yaani kugumu sana yani Yaani mpaka mwenyewe nashindwa hata kuelewa.
Kumekauka kweli kweli. Yaani kama hii nchi haina rais mazee.
Yaani pia alikuwa ni mpanga kuoa lakini kuoa sasa basi. Uwa. Hebu check hiyo pisi.
Namuona huyu mtoto wapi huyu?
Mtoto amweza mzee, mtoto Black Beauty.
Namuona ni mkali.
Uwa. Check hiyo pisi mzee.
Naiona mwanangu ya wapi?
Mtoto ni mzuri, alafu anaonekana ni mgeni.
Ah, ni mgeni sio wa huku.
Uwa, mwanangu mimi namfuata mzee.
Au sio fujo mwanangu, fuate ndoa hiyo.
Walai tena. Uwa, na usinicheke.
Au sio? Hamna noma.
Uwa dada. Yasi. Dada. Mbona unajeuri hivyo na usitulie? Dada. Mambo vipi? Mambo.
Poa.
Niambie.
Poa.
Jambo.
Jambo.
Nakuona jambo kweli na nakuona kambe ni mgeni huko vipi?
Mm. Haikuhusu.
Nasema ishi wapi mtaa?
Haikuhusu.
Hainihusu vipi? Na mbona ondoka sasa? Uwa, na ndio iondoka vipi? Smile, nitampata tu. Labda leo siku haikuwa bahati yangu.
Bwana Abushiri.
Tanga wewe.
Mambo vipi? Poa poa tu. Vipi lakini?
Poa.
Poa poa tu. Niambie lakini.
Mwanangu walini huko?
Nipo nashukuru.
Yaani mwanangu upo mtaani hata kufika maskani.
Nipo bana, uzima bana. Unajua tena mambo ya kuzunguka riski lazima utafute.
Au si?
Nasema nakuona uko na shemeji hapa.
Bana, hiki ndo kile tuambia hiki.
Mimi nikadhani dadako basi.
Dadangu gani wewe naye tutafanana mimi naye?
Kwa mbali.
Haitafanana.
Mimi kidogo tu ni haribu hapa.
Wewe koma koma wewe.
Sina kwambia mimi. Kidogo tu.
Sema mwanangu nilikwambia ofisi utakuua.
Sio ofisi.
Umeona sasa umeanza kuingilia mpaka familia.
Lakini uzima upatikana.
Tunashukuru.
Sitoshukuru.
Haya bwana, na sisi tutatembea tembea tuangalie angalie madhara kijiji yalivyo siku hizi.
Au si?
Bwana siku nyingi.
Sawa, sasa tufikie hapo madukani hapa at least.
Haya sawa.
Ila shemegi namuona.
Tutie nuru macho.
Shemeji ya nini wewe na wewe nakuona wewe.
Ila mwanangu chaguzi zako nawe bwana.
Na leo taka nikalime leo paka wajue kama mimi si kutoka mjini tu wajue eti leo naenda kulima nalima leo nalima. Yaani kila pahali leo. Watoto eh? Na watoto? Hebu njoo huku. Naona akikapu tena mpaka dukani.
Mm.
Sasa mke wangu mimi vile vile nikwambia usibadilishe. Na njia ambayo kama unatumia hii kijiji ujue kina watu wengine ambao hata yaani siwapendi kifupi.
Sawa, nakusikia.
Na kama siwapendi pia usiwapende. Na mimi ninakwambia kabisa. Pita kule kwa mzee wa maji kule juu.
Ah, sawa.
Aha, sawa. Na kama nilivyokuambia basi.
Sawa.
Ah, sawa.
Nini mwamba?
Sijui kitu niambie.
Fresh. Nimepita ile barabara pale juu vile, kile barabara cha kuingia hivi ndani pale, so hapa yoipata.
Mbili za kuingia hivi ndani. Kuna ya kwanza hapa.
Hii ya left, ya left. Ya left.
Oh. Sema left ni huku, sema.
Huku.
Nimekutana na demu fulani hivi. Kali sana.
Demu mkali vipi? Mkali ni mmoja tu.
Alafu Black Beauty.
Wewe mbona kama wasema wangu wewe?
Wako wapi nawe? Wako gani?
Wakumbuka tulimwona Gatanga na Pisi kule.
Usijali yule mwanangu ni mke wake yule wewe.
Mke wapi? Mke wapi? Alienda kuokota tu huko, alikuja naye huku. Yule si mke wake yule. Na mimi namtaka.